Oho. Ala. Basi binadamu bwana husalimiana bwana.
Wewe salamu yangu inakuongezea nini? Inakuzidishia kipi?
We hujui tu salamu yako mimi yaani ukiniambia tu salamu aleikum. Ah! Salamu yako inaniongezea vitu chungu nzima bwana.
Wa alaikum salam.
Basi njoo tuongee basi kwanza.
Uonge na nani?
Nisikilize bwana, binadamu hawako hivyo bwana. Kwa kosa gani kubwa mimi ambalo huwezi kunisamehe mimi? Ungenisikiliza kwanza, nimekuita, mtu anasikiliza wito, hakatai alichoitiwa. Mimi bwana siku ile bwana nataka nikuombe radhi bwana kwa kilichotokea. Bwana mimi siku ile mwenzako ile simu ilinichanganya. Umeelewa? Ndio hapo tu ndo uliponiua. Umenimaliza mama. Maana sijui kama umenibusu hapo au umenifyonya, maana mimi nimeshachanganyikiwa bwana. Umenimaliza kabisa bwana. Yule mwanamke baada ya simu yake ile imenichanganya kila kitu, imenichanganya. Kaniharibia kila kitu changu. Mpaka leo kaniona mimi namna gani vipi? Mimi niko poa tu. Nisikilize. Yule bwana ana pesa za kuungaunga tu. Leo kaleta shilingi 2000, kesho kaleta shilingi 3000. Halafu anataka kabati aje achukue tu. Hapajaribika kitu chochote. Mimi kisanduku tayari nishakitengeneza. Kipo. Eh? Nimemwacha kijana hapo kipigwe pigwe msasa kidogo, kikae vizuri.
Hizo shida zako unanielezea mimi kama mtume au mimi nani?
Hapana. Wewe sio kama mtume, wewe ni mteja kwangu. Na mteja kwangu mimi mfalme.
Ehe.
Ungekuwa mwanamume ningekuita mfalme, lakini wewe mwanamke, mteja kwangu ni queen bwana. Na ulivyo basi. Ana.
Halo.
Basi ukicheka unanimaliza kweli kweli.
Wewe tena. Haya basi.
Wewe mtoto utaniua wewe. Nikupe kisanduku ukahifadhie pesa zako bwana. Nimekuweka nafasi, hakuna mtu anaweza kukuweka katika nafasi ulimwenguni kama mimi nilivyokuweka.
Acha basi.
Niachie wapi na mimi siwezi kuacha. Mimi najua kung'ang'ania. Mimi mzee kung'ang'ania bwana.
Sasa sikia nikwambie. Mimi siku ile nilivyoondoka pale kwa hasira, ile pesa mimi nishaitumia baada ya kutoka pale kwako. Kwa hiyo nisubiri niipate ndio nije pale nichukue kibubu hicho nikupatie pesa yako.
Pesa kitu gani kipini kwangu mimi? Eh? Nimetanguliza kusema kabisa, mteja kwangu mimi ni mfalme. Mimi kile nakupa bure kabisa kile.
Wewe tena.
Sitaji malipo. Nimekukera mteja mfalme bwana. Lakini wewe sio mfalme, wewe queen.
Tena utakuwa umenikosha, umenikosha kweli kweli.
Hapo hapo. Hapo hapo. Lakini iko hivi. Waswahili tu anasema, nipe nikupe.
Toa upewe. Na mimi hapa tunaenda unanipa, tunatoka tunaenda nakupa.
Shida iko wapi?
Hakuna shida.
Nashangaa kipini unanuna, unanipita hivi kama gari lilokata breki bwana. Wewe mtoto utakuja kuniua wewe. Wewe utanifanya nijitie kitanzi wewe.
Lazima nikuue. Na bado.
Eh? Nisikilize bwana. Wewe tangulia twende. Maana mimi nataka ukitembea nataka nikuone unapotembea vile.
Shughuli ndo yenyewe hiyo. Fuata nyuki ule asali.
Ah! Na mimi hata siku moja sifati nzi bwana, nikaenda kala kinyesi. Nitafuata nyuki nikale asali. Tena mtambo huu. Nenda kupata.